Kumaliza nini mchakato, si umeelewana? Lakini kiukweli hapa kati MO amekuwa anatoa hela, na hata kuna baadhi ya clip mbalimbali na interview mbalimbali mmemsikia akisema, si ndio? Lakini cha ajabu ambacho kilikuja kutokea ni kwamba tukaletewa taarifa kwenye kamati yetu ya ukaguzi kwamba fedha zote MO ambazo alizokuwa anatoa za kununua mchicha, kanda mbili, boksa za wachezaji, sijui zozote zile ambazo ametoa kwenye Simba Sports Club anazidai. Anafanyaje? Anazidai na ameelekeza zibadilishwe ndio ziwe mtaji wake ambao anatakiwa utoe Simba Sports Club. Sasa swali linarudi kwako. Ubaya anatoa hela au hatoi? Sisi tumeelewana? Sasa moja ya sehemu ilikuwa inavuja ni hiyo, na imetuletea shida ambayo mnaiona sasa hivi. Sisi tukakataa kwamba yale sio makubaliano yetu, na kile kiasi ni sawasawa na kiasi cha mtaji ambao anatakiwa aweke. Kwa maana yake ni kwamba tukishabadilisha ule ndio uwe mtaji, ila maana ile bilioni 20 inafanyaje? Sisi tumeelewana, na ninaomba mkienda kuandika mliweke sawa, maana nyinyi mnakuwaga na naliwekea msisitizo. Sisi tumeelewa? Tukatafuta njia za kumuita mwenzetu tukae naye tufanyaje? Tuliweke sawa ili, kwa sababu litaenda kuwakanganya mashabiki, wanachama na wadau wote ambao wanaifuatilia Simba Sports Club. Hii imekuwaje? Sisi tumeelewana? Sisi tukakataa kupitisha hiyo. Sio mimi tu kama mwenyekiti wa bodi, bodi nzima. Kwa hiyo kaonekana kwamba kama vile bodi members wake wamefanyaje kwenye hili, wamefanyaje? Tumekaa kimya muda mrefu, tulikuwa kuna mambo tunajaribu kuyashughulikia kidemokrasia, tunashughulikia kiutaratibu, lakini kumekuwa na wimbi hili linatokea hapa, ghasia, watu hawana taarifa na tumeparanganywa kwa sababu hatuna mwenye mkurugenzi wa wanachama kuweka wanachama wetu pamoja, tukae tuelewane. Kila ukitaka kuliweka hilo linapindishwa pindishwa tu na nini na ghasia, mpaka tulivyokuwa wakali kidogo ndio tangazo limetoka. Simba imefanyia mabadiliko toka lini? Imeanza mabadiliko toka 2018. Tangazo la kwanza lilitoka mwaka 2018 19 kama sikosei. Ndio Hashim Baga alikuwa mkurugenzi wa wanachama wa kwanza, lakini baadaye akaondoka tu kwenye mazingira fulani hivi hata haeleweki eleweki. Sisi tumeelewana? Tukasema hapana. Kwa hiyo hao walikuwa mwanzo kwa kapambana kuwepo hiyo, lakini inaenda mpaka hujui hivi nguvu ya kuhakikisha kwamba huyu mtu awepo inatokea wapi. Sawa. Kwa hiyo tukaletewa hiyo taarifa. Bwana, mimi hela zangu zote nataka zibadilishwe. Of which ukasema it's okay, lakini sasa kuna utaratibu. Utaratibu mmoja hapo ukisoma hii articles, hii Memorandum and Article of Association, maana tunaongea ya mambo ili kwa sababu kuna tafsiri inatokea ya kuonyesha kwamba sisi upande wa wanachama kama vile wakorofi hivi, si ndio? Kama tunamsumbua hivi tajiri. Sisi tumeelewana. Namba 33 inasema alteration of capital. Kitendo cha kusema kwamba tunabadilisha ile capital, zile hela zote zile kuwa mtaji, zile ambazo nimetoa bilioni 3 za usajili, nimetoa si bilioni ngapi za nini, zote ziwe mtaji. Ndio tafsiri hiyo ambayo imeletwa na tumeletewa hivyo. Maana yake anaenda kufanya kitu kinaitwa alteration of capital. Anabadilisha nini? Mtaji. Sasa hapa inasema the company may by ordinary resolution. Ordinary resolution maana yake ni kwamba makubaliano ya kawaida. Wanakubaliana kina nani? Wanakubaliana shareholder. Shareholder wa hii kampuni yetu wako hapa, wametajwa, wako hapa mashareholder wa hii kampuni na wamesaini. Hawa ndo mashareholder wa hii kampuni yetu ya Simba Sports Club. Shareholder wa kwanza ambaye anamiliki hisa 51,000 kwa sababu kampuni yetu ina hisa 100,000. Anamiliki hisa 51,000, mkaiandike vizuri, sio shilingi. Hizi ni namba of hisa, of shares, sorry. Sawa, ni Simba Sports Club Holding Company Limited. Na shareholder wa pili anamiliki hisa 49,000 anaitwa Mo Simba Company Limited. Hawa watu wawili wanatengeneza kampuni ambayo inaitwa Simba Sports Club Company nini Limited. Hao ndio kwa kile kipengele namba 33 wanatakiwa wakae kwanza, wakubaliane, bwana, mimi kuna hela kule nishatoa sana, nataka nibadilishe iwe nini mtaji, alafu wao watuletee sisi kama bodi, kwa sababu bodi ndio imekasimishwa mamlaka ya kusimamia hii taasisi, kwamba bwana tunawaleteeni makubaliano ordinary resolution kwamba huyu ambaye anamiliki asilimia 49 anasema hela zake zote zibadilishwe ziwe nini mtaji. Hiyo namba moja, mimi niliandika kuomba hiyo. Namba mbili, aandike written consent, aandike yeye matakwa yake kwenda kwenye bodi rasmi. Bwana bodi na waombeni hela zangu zote nazotoa zote za dhahiri na za uchochoroni zote zibadilishwe ziwe nini taji. Lakini cha tatu, hizi fedha zote hizi tukaazimia kwamba lazima tuzichunguze, tufanye special audit, sawa, uchunguzi maalum wa kuangalia hizo pesa kweli, je, ziliingia kwenye klabu na zilivyoingia zimetumikaje, alitumia nani, ziliingia wapi? Maana kuna zingine namba ziliingia, kuna zingine hazikuingia, lakini zili nani, zingine kuna watu walikutana kule wakasainishana, si na nini, na ziliingia kama nini, mkopo, anajitolea, anafanyaje? Kwa sababu na hata ukisema kama ziliingia kama mkopo, nijaribu siku moja kumuuliza Suleiman Arubu, kwa sababu yeye kidogo yuko hapa muda mrefu. Ukisoma hii Memorandum and Article of Association, ukisoma kipengele cha nataka tuweke ya mambo sawa, ili mkienda huko msiende kupitisha, kwa sababu sisi tumekaa muda mrefu kimya, sisi tumeelewana eh? Ili ukienda huko mjue mnaenda kuandika nini na kipi, kwa sababu najua watakuja wengine, mtaanza kuwapigia simu live sijui nini kwenye vipindi vyenu, wanaanza kutoa ufafanuzi. Borrowing power, si tumeelewana? Mamlaka ya kufanyaje, ya kukopa. Inasema kabisa hii namba 35, the directors may exercise all the power of the company to raise or borrow for the purpose of the company's business such sum or sum of money as they think fit, and they may secure the repayment of or raise any such sum or sum as addressed by mortgage or charge and whatever imeongelewa huko. Si umeelewa? Anaendelea, obligation of the company or of any third party or in such other way as the directors may think expedient. Si tumeelewana kwamba power ya kukopa, sawa? Power ya kukopa au kupata fedha ipo chini ya nani? Si tumeelewana? Kwa hiyo ni lazima kuwe na azimio la bodi la kusema sasa tunakopa. Tukasema hivi, kama ni issue ya tunakopeshwa hizo hela, kwani kukopa lazima tukope kwa MO? Taasisi za fedha zipo nyingi, tunaweza tukakopa. Wenye fedha ambazo wanakopesha matajiri wenye si wapo wengi, tunaweza tukakopa. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo kwanza, kama ni mkopo haujafuata taratibu, alikopa nani? Kwa nini walikopa? Kwa sababu hapa imeelekeza kabisa, lazima mjue riba yake itakuwa ngapi na nini, na mkopo huo unawekwa kwa ajili ya asset ipi, yani security gani? Sisi tumeelewana? Kwa hiyo tukakataa kupitisha ile azimio, ili ombi ambalo lilikuja tu kwa mdomo, of course halijaja rasmi. Maana yule bwana fedha ndo alileta zile hesabu, ndani yake kuna hicho kipengele. Kwa bwana umetoa wapi? Azawaya mimi nimeambiwa na nani? Na mwekezaji kwamba hela zake zote hizi ni mbali na zile sponsorship, na mkaiandike vizuri. Ana sponsorship Mo Extra, Mo Energy, Mo sabuni, si Mo nini, ziko pembeni. Hizi ni za kimkataba. Tumeelewana? Tunazungumzia hizi ambazo mkiendaga nyinyi kumuoji, nimetoa bilioni 4 mimi. Nimetoa si bilioni ngapi nimempa nani si?
Sisi tumeelewana? Anataka zile hela zote ziwe nini? Mtaji. Sisi tukamwambiaje haiwezekani. Tukienda siku kwenye mkutano mkuu tukaambiwa wanachama, jamani, zile bilioni 20 bwana tayari alishatoa toka 2018, 19, 20, 21, 22 na zilishatumika. Kuna mtu anatoka salama pale?
Pigwa mawe. Pigwa mawe.
Tunaambiana ukweli. Lakini tukatumia njia ya busara kutaka mwenzetu aje, tukae naye chini, si shareholder, sisi asilimia 51, yeye 49. Tuliongee hili, hebu tuliweke katika muktadha ambao una nani. Lakini over the sudden cha ajabu, hii liability ambayo inaingia kwenye klabu hii miaka minne tu tayari bilioni 20. Si ndio? Miaka minne mingine ijayo, yani tuashumu sasa tunajiuzuru na sisi tunatoka sasa, wanakuja wengine wanaendelea na mchakato ule ule. Miaka mingine minne bilioni ngapi? Miaka mingine minne. Alafu mwisho wa siku ndo kama ile interview wanafanya sema kwamba klabu hii kaishainunua, unakataje?
Na kweli kuna kweli wote kwa ile interview.
Ndo narudi hapo sasa.
Maelezo si hayo umepata?
Anasema hivyo kwa sababu bilioni 20 ndio hiyo kashaitoa haya advance capital anayotaka iwe hivyo, na ile bilioni 20 nyingine inakuwa shilingi ngapi? Inakuwa shilingi ngapi? 40. Ukisoma kwenye Articles of Association, kwenye sehemu ya capital hii hapa inaeleza capital. Sawa eh? Inasema hivi, the share capital of the company at the date of registration, mtaji wa Simba Company tarehe ambayo inasajiliwa, sawa eh? Of these articles is Tanzania shillings bilioni 40.8. Hiyo shilingi ngapi nilimwambia toto? Hela zake ambazo kaishatoa toka 2018 jumlisha na ile ambayo hajaileta bado. Jumla shilingi ngapi? Sasa hii kampuni sio yake.
Wake.
Na muwe makini, kila anachokisema huwa anamaanisha. He mean it. Sisi tumetumwa na wanachama kwa ajili ya kwenda kuisimamia hii kampuni kwa niaba yao, na tunamiliki hisa asilimia 51. Kwa hiyo maamuzi yoyote ambayo yanatakiwa kufanyika ni lazima yawe vile vile na consent yetu, lazima yawe na nini, na approval yetu na utayari wetu.